Mtazamaji wa Swahili Times, karibu sana, ungane na mimi. Jina langu naitwa Doreen na leo nimekuandalia vitu vizuri sana na hususan kwa wale watu ambao wana ndoto ya kusafiri. Kila mmoja huwa na matamanio, si ndio? Hata wewe pia najua una matamanio yako, lakini najua katika matamanio yako, moja ya tamanio ambalo uko nalo ni kufika sehemu fulani. Pengine umekuwa ukitazama kwenye TV ama ukiisoma kwenye majarida mbalimbali. Leo nimekuandalia nchi 14 ambazo ni nzuri zaidi duniani kwa ajili ya matembezi, lakini pia kwa ajili ya uoto wake wa asili na utalii kwa ujumla. Kabla ya yote, go and subscribe channel yetu ya Swahili Times kwa kubonyeza hicho kikengele hapo chini, lakini ukitufollow pia kwenye mitandao ya kijamii kama Facebook, Instagram pamoja na Twitter utakuwa umetisha zaidi. Pengine unaweza ukajiuliza ni nchi gani nzuri zaidi ulimwenguni? Linapokuja suala la maeneo mbalimbali duniani, watu husema kwamba uzuri huonekana machoni pa mtazamaji, lakini kuna baadhi ya nchi ambazo zinachukua taswira ya juu zaidi linapokuja suala la maliasili zao. Tukianza na Iceland. Nchi hii inasifika kwa uzuri kutokana na maporomoko makubwa ya maji hadi fuo za mchanga mweusi. Nchi hii ya kisiwa imejaa uzuri wa asili wa ajabu, na kulingana na wakati wa mwaka unaotembelea unaweza kupata matukio ya kipekee ya kiasili. Wakati wa miezi ya majira ya baridi, unaweza kuona taa za kaskazini ambazo hazipatikani juu ya maporomoko ya maji yaliyogandishwa na mandhari ya barafu. Na ukienda majira ya joto, unaweza kutembelea katika mandhari tulivu na chemchemi za maji. Blue Lagoon ni mojawapo ya mambo ya kwanza ambayo huja akilini mwa watu pindi wanapofikiria kuhusu vivutio maarufu vya utalii nchini Iceland. Watu wengi wanaamini kwamba maji yake ya bluu ya milki ambayo yana madini ya silika yanaweza kutuliza na kuboresha hali fulani ya ngozi kama vile eczema. Kivutio hiki ni maarufu sana huko nchini Iceland. Lakini pia kuna Gullfoss. Hii ina maana ya maporomoko ya dhahabu na ilipata jina lake kutokana na rangi ya hudhurungi ya maji yake. Maporomoko haya ni mazuri sana na yanajulikana kwa kuwa maporomoko makubwa zaidi katika Ulaya yote. Leo ni vigumu kufikiria kwamba kivutio hiki maarufu cha utalii kilikuwa karibu kupotea. Wakati mmoja wawekezaji wa kigeni walipendekeza kujenga mtambo wa kuzalisha umeme juu yake, lakini mwanamke wa eneo hilo alipigana vita vikali dhidi ya mradi huo, hata kutishia kujirusha juu ya maporomoko ikiwa mtambo huo utajengwa. Kwa bahati nzuri sana, juhudi zake zilizaa matunda na Gullfoss ukaokolewa. Sasa nikupeleke nchini Ufaransa. Utakapofika nchini Ufaransa, kuna sehemu moja ambayo ni makumbusho ya Louvre. Hii inaonyesha kazi za sanaa zipatazo 35 zikiwemo kazi bora nyingi zaidi. Haiwezekani kuiona yote kwa siku moja hata au kwa wiki nzima. Fanya ziara ya kibinafsi ya kuongozwa au zingatia orodha fupi ya kazi za sanaa kuu ili uone mambo mazuri zaidi. Alama ya Paris, mnara wa Eiffel ni alama maarufu zaidi. Muundo huu wa sehemu 8,000 za metali ulibuniwa na Gustave Eiffel kama onyesho la muda la maonyesho ya ulimwenguni mwaka 1889. Hapo awali ulichukiwa na wakosoaji. Mnara wa urefu wa mita 320 hivi sasa ni muundo unaopendwa na usioweza kubadilishwa kwa anga ya Paris. Indonesia. Nchi hii inayoundwa na maelfu ya visiwa, Indonesia ina kila kitu kuanzia mashamba ya mpunga ya kijani kibichi hadi fuo maridadi, misitu minene ya mvua na mengine mengi zaidi. Kisiwa cha Bali ni maarufu miongoni mwa wasafiri wanaotafuta mandhari ya mahekalu ya mandhari ya nyuma ya mawimbi ya bahari au vilima vyenye volkano kwa mbali. Hekalu hili la kale ni mojawapo ya maeneo maarufu na muhimu ya kitamaduni nchini Indonesia. Borobudur ilijengwa katika karne ya 8 na kujengwa kwa sura ya mandala ya jadi ya Wabudha. Inachukuliwa kuwa mojawapo ya maeneo makubwa zaidi ya Wabudha duniani. Hakuna safari ya Indonesia ambayo inaweza kukamilika bila kuona orangutani fulani, na Borneo ni mahali pazuri pa kutembelea viumbe hawa wazuri. Nchini Marekani, kutoka bahari hadi bahari ing'aayo, nchi hii hutoa anuwai ya mandhari nzuri kabisa, pamoja na ufuo wa mchanga wa maji ya turquoise ya Florida Keys, Grand Canyon maridadi kabisa, vilele vya Alaska vilivyo na theluji na ukanda wa pwani wa California. Nchi hii ni maarufu zaidi duniani, lakini ni nini kinachoifanya Amerika kuwa maarufu sana? Vivutio kama vile Grand Canyon na Mount Rushmore kawaida huja akilini. Pia Hollywood, muziki, michezo, watu wa kihistoria, uvumbuzi wa teknolojia na zaidi.
Maldives, mkusanyo wa zaidi ya visiwa 1,000 katika bahari ya Hindi, inajulikana kwa maji yake safi ya zumarid, fuo nzuri zinazoenea hadi macho yawezapo kuona, na bila shaka bungalows za kifahari zilizo juu ya maji. Unapopiga picha mandhari bora kabisa ya ufuo, maji safi na fuo zenye mchanga mweupe kama zile unazoweza kupata huko Maldives. Pia unaweza kutazama mitende inayozunguka ufuo kutoka kwenye jumba la maji lililoezekwa kwa nyasi, na chini unaweza kuchunguza ulimwengu mwingine wa miamba na maisha ya baharini. Nchini Italy, Italia, miji mikubwa ya sanaa kama Roma, Venice na Florence ni maarufu ulimwenguni na imekuwa ikivutia wageni wengi kwa karne nyingi zaidi. Kando na hazina zake za sanaa, Italia pia ina pwani nzuri sana, maziwa ya Alpine, mifereji ya Venice na utamaduni ambao wasafiri wengi wamekuwa wakifurahia. Na haishangazi mara nyingi huitwa jina la utani Bel Paese, yaani nchi nzuri. Italia ni kivutio cha ndoto kwa wasafiri wengi sana, na mara tu unapotembelea kwa mara ya kwanza utavutiwa sana na uzuri wa asili wa nchi, vyakula vyake vizuri na ukarimu wa watu wake. Uswizi. Mandhari ya milima ya Uswizi inayofafanuliwa na milima ya kuvutia na maziwa yanayometameta na yenye vijiji vya kupendeza pamoja na sehemu za mapumziko ya kuteleza kwenye theluji hufanya nchi hii kuwa mahali pa lazima kutembelewa, haswa kwa wale wanaopenda michezo ya kupanda na kuteleza katika majira ya baridi. Nchi hii inaonekana kama dunia ya theluji hai, na kwa majira ya joto theluji inayeyuka ili kufunua milima ya kijani pamoja na maua. Nchini Japan, msimu wa majira ya vuli na mlima Fuji wenye ukungu wa asubuhi na majani mekundu kwenye ziwa Kawaguchiko ni mojawapo ya maeneo bora zaidi nchini Japan. Mnara wa Tokyo ni ushuhuda wa maendeleo ya teknolojia ya maisha ya kisasa. Imechochewa na muundo wa mnara wa Eiffel, ni muundo wa pili kwa urefu uliotengenezwa na binadamu nchini Japan, na pia unafanya kazi kama mnara wa mawasiliano na uchunguzi. Wageni wengi wanaweza kupanda mnara huo kuona mandhari wa mji huo. Kinkakuji au hekalu la jumba la dhahabu ni kivutio maarufu cha watalii huko Japan na Kyoto. Jumba hilo hapo awali lilijengwa kama vila ya kustaafu ya Shogun Ashikaga Yoshimitsu mwishoni mwa karne ya 14. Costa Rica. Kila mtu anajua kwamba Costa Rica ina bioanuwai ya ajabu, fukwe nzuri, msitu maarufu wa Monteverde Cloud, volkano, maporomoko ya maji na tani nyingi za wanyamapori. Hizo ni baadhi tu ya sababu kwa nini nchi hii ni mojawapo ya maeneo mazuri ya asili duniani. Peru, njia maarufu ya Inca ni safari ya siku 4 ambayo inaishia Machu Picchu na inachukuliwa na wengi kama kivutio cha safari yao ya Peru. Njia hii ya mandhari mara nyingi inahitajika zaidi kuliko vile watu wengi wanatazamia, lakini pia inathawabisha zaidi kwa aina ya michezo unayotaka kujaribu kitu tofauti kidogo. Hoteli ya Oasis ya Huacachina nje kidogo ya Ica inajibu pekee kwa nini uende huko. Mji huu wa mapumziko wenye picha kamilifu wenye mitende ulioko magharibi mwa Ica uko karibu na rasi iliyozungukwa na matuta makubwa ya mchanga ambayo baadhi yake hufikia urefu wa mita 1,000. Nepal, milima minane kati ya 10 mirefu zaidi duniani ukiwemo mlima Everest maarufu zaidi duniani iko nchini Nepal. Milima ya Himalaya ni kivutio kwa wasafiri wajasiri wanaotarajia kujaribu ustadi wao wa kupanda na kustahimili, na vile vile kwa wale ambao wanataka tu kuvutiwa na milima hii ya kuvutia kutoka mbali. Bila shaka kuna mengi zaidi ya kuona hapa, ikiwa ni pamoja na wanyamapori mbalimbali kama vile vifaru, simba marara na zaidi. Kuendesha gari kwenye barabara ya mlima yenye jua chini ya maporomoko ya maji huko Nepal, Himalaya, eneo la hifadhi la Annapurna. Nchini Afrika hatukusaulika pia katika orodha hii. Moja kwa moja ni kupeleke Afrika ya Kusini. Hii ni nchi ambayo inatoa aina mbalimbali za mandhari zinazovutia, kutoka mashamba ya mizabibu ya mvinyo hadi maeneo ya safari kama vile hifadhi ya kitaifa ya Kruger hadi ukanda wa pwani wa milima. Johannesburg pia inajulikana kama Joburg ni jiji kubwa zaidi nchini Afrika ya Kusini kwa idadi ya watu na lango la wasafiri wengi kwenye safari. Likiitwa jiji la dhahabu kwa amana zake nyingi za madini ya thamani, pia ni kitovu cha uchumi na moyo mzuri wa nchi. Hiyo ni South Africa. Moyo wangu unafurahia zaidi napoitaja nchi hii ambayo nayo imeingia kwenye orodha ya nchi nzuri zaidi duniani. Hii ni Tanzania.
Maeneo mengine maarufu kwa matembezi yako duniani ni Tanzania. Ni nyumbani kwa Big Five, yaani tembo, simba, chui, nyati na vifaru. Nchi ina mbuga nyingi maarufu sana: hifadhi ya kitaifa ya mlima Kilimanjaro, Mji Mkongwe, Olduvai Gorge na hifadhi ya kitaifa ya Serengeti. Lakini pia kuna Mikumi, Ngorongoro, Saadani. Tanzania ina pwani nzuri na visiwa vya kuvutia kama vile Zanzibar. Unaachaje kutembelea nchi ya Tanzania na vivutio vyote vilivyopo hapa? Haya, mwisho namaliza na nchi ya New Zealand. Matukio ya nje yanaenea sana New Zealand, ambapo unaweza kuvinjari na kuteleza kwenye kisiwa cha kaskazini au kusini, kuangalia hali ya joto ardhi kama vile madimbu ya maji na madimbu ya matope, na kuvutiwa na barafu za kale za nchi. Hiyo ni New Zealand. Mpaka hapo mtazamaji, naamini utakuwa umepata nchi mojawapo ambayo ungetamani kuitembelea siku moja, si ndio? Mimi kwa upande wangu tayari kichwani nina nchi ambayo natamani kuitembelea, lakini nikianza na nchi ya Tanzania. Vipi kwa wewe? Tukutane tena siku nyingine. Kabla ya yote, usisahau kusubscribe, kulike, comment na kushare pia. Hii ni Swahili Times.